Mbunge wa EALA na aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega sasa ametishia kuwapeleka mahakamani Rais William Ruto na Raila Odinga iwapo hawataweza kufanya jambo hili haraka iwezekanavyo. Chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe, kisha kaa kitako nikupatie taarifa nzima. Mbunge Kanini Kega sasa ametishia kuwapeleka mahakamani Mheshimiwa Rais William Ruto na Bwana Raila Odinga iwapo chama cha Jubilee hakitajumuishwa katika mazungumzo ya pande mbili yaliyokuwa yameanza rasmi jana. Kanini Kega ambaye anaongoza mrengo unaomuunga mkono Ruto wa chama cha Jubilee kama katibu mkuu, sasa ametishia kuwapeleka Odinga na Ruto mahakamani ikiwa Jubilee haitajumuishwa katika mazungumzo ya pande mbili, ikiwa Jubilee Party haitawakilishwa katika mazungumzo ya pande mbili, basi tutakutana mahakamani. FYI, Jubilee ni chama cha tatu kwa ukubwa nchini Kenya. Kega alisikika akisema ikumbukwe kuwa Raila na Ruto ndiye vinara wa mazungumzo hayo, na kwa Kega kusema ataenda kotini ina maana tu atakuwa anawashtaki Raila na Ruto. Hata hivyo, upande wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Kimani Ichung'wah katika mazungumzo hayo, wengine ni pamoja na Hassan Omar, Aaron Cheruiyot, Cecily Mbarire, Catherine Wambilianga. Kwa upande mwingine, Azimio inaongozwa na kiongozi wa chama Kalonzo Musyoka, wengine ni pamoja na Okong'o Omogeni, Eugene Wamalwa, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi na Opiyo Wandayi. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anaongoza kamati ya kiufundi ya mazungumzo ya pande mbili ya timu ya Azimio. Nikirejelea maneno yake Kanini Kega kama yalivyoonekana kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, "If Jubilee Party will not be represented in the dialogue talks, then we meet in court. FYI, Jubilee is the third largest party in Kenya." Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.